Nini umetestiana tena be?
Sivyo venye unafikiria.
Si hivyo, si hivyo babe.
Hebu niache.
Si hivyo babe, si hivyo babe. Ona.
Hebu niache. Ah.
Ona.
Ona Samantha.
Hebu niache.
Ona, tunaweza ongea hii maneno.
Sasa tunaongea
Naweza
Sasa tuongee
nini?
kuexplain.
maneno.
Niache.
Sasa tuongee maneno.
Niache. Kwanza mimi na yako imeisha. Na wewe pia mimi rafiki yangu na yako imeisha.
Babe.
Ona, kuja.
We, tafadhali.
Si tushaongea, si ona, ashakwambia hakutaki.
Sawa, sawa. Sawa, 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 achana mimi.
Sasa mbona hata hizo.
Acha.
Cheki sana sana.
Nini bro?
Ni furaha yako kuna nini, si ndio?
Tulia, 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 tulia kwanza, tulia kwanza.
Cheki ni furaha yako, si ndio?
Si furaha yangu, si furaha yangu.
Ni furaha yako. Ni mimi naweza fanya.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa bro.
Umesikia? Au unajui kitu mimi naweza, hujui kitu mimi naweza fanya.
Tulia.
Asiporudi wewe.
Sawa, sawa, sawa.
Okay guys, ni Raf, tuko maeneo fulani hapa ya kina Samantha.
Utajua mimi ni nani.
Na niko naye hapa kama okay, kuna wenye hamjui, kuna wakati like ishapita sijui miezi ngapi niliwa sanitize na chali yake. Na by then ndio alikuwa amesema sijui alikuwa na ball ya chali yake, but saizi tunaona ishakuwa kubwa, ako ready kujifungua. Na kuna vile walivutana vutana and huyo boy wake alikuwa mrasta hivi, alikuwa anaitwa Chi. Alikuwa violent sana, but tumekawia sana kuongea naye. Though Samantha hapa alinicall juzi akaniambia, hey, nataka kuongea nawe, kuna shida. Manake last time tulimwacha kwa auntie yake. So sijajua shida iko wapi, sijui shida tena ni Chi ama shida ni nini. Ndio tunataka kutusikie, vile atatuambia tu, from there ndio tutaelewa. But guys, kama hujawatch hiyo ndio uelewe hii part tumefikia, nitaweka link ya part 1, part 2 and part 3. Nadhani imeenda mpaka part 3 hapo kwa comment section so that we watch ndio uweze kuelewa chenye inaendelea. Kwa sasa wacha nipatie Samantha usukani. Uko aje Samantha?
Niko poa.
Uko fresh?
Mm.
Endelea aje? Naona ka junior ka sijui junior ama ni kadem ana grow.
Eh,
Ushajua ni nani mwenye umebeba ama hujaenda scanning?
bado sijaenda.
Mm.
Mm.
Okay, hali ya maisha inaendelea, unaendelea aje like place huko, manake hii place umetuleta si penye tulikuwa ile last time kwa auntie yako.
Nilikuwa kwa anti yangu, lakini saa bwana anti yangu hakuwa anataka nikae huko.
Mm. Kwa nini hataki ukae kwa auntie yako?
Yeye alikuwa anafikiria nakaa huko 2 weeks, 3 weeks, nitoke niende.
Mm. Mm.
Lakini saa aliona nimekaa sana, akaniambia niende.
Mm.
Sasa niko tu kwa rafiki yangu.
So bwana auntie yako ndo alikutoa kwake.
Eh, ndiye alinitoa kwa.
Auntie yako hajakutetea hata kidogo, at least manake hali yako ni mbaya.
Sasa jua nyumba ni ya nyumba si analipa, nyumba ni bwana analipa.
Mm.
Yeye ndiye anashughulikia nyumba.
Mm.
Yeah.
So bwana ndo aliamua tu utoke. Ulitoka huko lini kwani?
Toka kitambo, niko tu kwa rafiki yangu, niliamua kuenda kwa rafiki yangu.
Mm. Mbona kwa rafiki yako si Chi, Chi ndo baba mtoto, mbona usiende kwa Chi? Manake Chi last time Chi alikubembeleza urudi kwake, mrudiane, but haukuweza kumrudia manake alikuwa anakucheat na rafiki yake. Na, I mean rafiki yako mwenye alikuwa ni Beki.
Chini nampigianga simu, akaona lakini hashikangi.
Mm. Mm.
Sasa sijuangi shida yake inakuwa.
Mm.
Lakini Beki naye siwezi enda kwake kwa vile alinifanya.
Mm.
Juu alinicheat na Chi. Sasa siwezi enda kukaa huko.
Oh. Na wewe huyo Chi hakuna vile hujaimu SMS, maybe kama shiki simu hujaimu SMS ama kujaribu tu kumcall na namba zingine tofauti tofauti.
Eh, sijai. Lakini namba yake iko on.
Mm.
Eh, inakuanga tu on.
Okay. Eh. And unaonaje kama tukimcall maybe yetu anaweza shika kweli yetu? Mimi nikimcall na juu namba yangu labda ako nayo ile ingine, but nikimcall na namba tofauti.
Eh, anaweza shika, maybe anaweza shika juu mimi anajua yangu.
Mm.
Yeah.
Yeah. Hajai kutafuta manake unajua okay, kuna vile tulifanya last ilikuwa yeye na Beki tulifanya naye last. So alikuwa anakutafuta sana, hadi alikuwa anataka kujua place unaishi. Unaona? So mimi sikutaka kumpeleka place unaishi manake ingeleta shida, na wewe pia uliniambia nisimwambie place unaishi manake atakuja huko na avuruge watu. So mimi sikumwambia place uko unaishi. Sikumwambia tu kwa auntie yako, unaona?
Mm.
Sasa hizi mimi nashangaa unaniambia sijui tena tumtafute Chi. Saizi mbona sasa unamtaka saizi wakati hiyo? Last time huko unamtaka ama juu ya condition yako?
Yeah, ja condition niko. Nilikuwa nataka hadi umpige simu mwambie hata kama ni kulea mtoto alee tu. Mimi sitakuwa na shida na hapo. Yeah.
So haja yako ni alee mtoto.
Alee tu mtoto. Hiyo tu.
Kwa hivyo uko tuseme uko almost kwenda kujifungua. Umebakisha kama miezi ngapi ama wiki ngapi?
Bakisha tu mwezi mmoja.
Mwezi mmoja ujifungue.
Yeah.
Mwezi mmoja ujifungue na hajashika simu.
Hajashika bado simu.
Na hujui place anaishi saizi?
Ami hata sijui pale anaishi sahi.
Na penye alikuwa kitambo, si maybe unaweza enda place alikuwa. Maybe ako tu pale pale place alikuwa anaishi.
Maybe niende nimwangalie lakini anaweza kuwa hapo. Sidhani kama ako hapo.
Huyo rafiki yako mwenye unaishi na yeye vipi? Anakusaidia aje maybe?
Huyo hata hanisaidii. Juu hata hana kazi. Kazi ako nayo ni yaani ni kibarua tu, akitoa kibarua afanye. Kama iko atafanya, kama hakuna anakaa tu. Sasa ni mtoto hana hata kazi, tunakaa tu hivyo. Ama aende afulie watu arudi hivyo.
Namba yake iko wapi? Hebu niweze kumcall. Sijui namba yake nisikie vile atasema. Manake alifurahia last time, nadhani akipigwa simu saizi atafurahia manake last time amekuwa akinisumbua sumbua, anataka kuona kukuona, anataka bibi yake arudi home. Tuone kama tutaweza mcall. So acha tucall guys, acha tucall Chi. Tusikie vile atasema.
The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Chi hapatikani.
If you wish to
Na umesema anakuwaga on.
Anakuanga kawaida yake akuwe off.
Acha nijaribu tena. Acha nijaribu mara ya pili.
The person you have called is not reachable.
Huyu ni mteja tu.
We will notify you when the mobile subscriber.
Huyu ni mteja. Acha niweke tu hii namba. Nitamcall peke yangu baadaye. Nijue kama atashika hiyo simu niweze kumweleza. So wewe tuseme place huko hakuna vile unasaidika. Huyo msichana pia ni ana hustle tu.
Eh, na hustle tu, hakuna vile nasaidika.
Oh. But means ya kwenda clinic maybe unapata ama clinics unaenda?
Eh, naendanga.
Yaani you mean Chi hajai kucall tu, yani hata vile ulikuwa kwa auntie yako vile alikuwa ananisumbua sumbua, hajai kucall ama vile alikuwa anakucall na unamwassume wewe? Ama ulikuwa unataka story yake ukiwa kwa auntie yako?
Mimi si nilikuwa nimekuambia nini story yake sitaki. Huyo alikuwa tumeongea mara ya mwisho.
Na Becky mwenyewe.
Becky hata siongeangi na yeye. Eh. Tulikosana. Hata sasa hatupatanangi.
Sasa unajua Chi angekuwa anapatikana tungejua ukweli uko wapi kama ataweza kusaidia mtoto ama vipi. Manake itakuwa mbaya asipomsaidia mtoto. Wacha mimi nitamcall off camera. Nikiwa home nitamcall nisikie. Unaona? Chenye atasema nitakwambia. Manake saizi ndio huyo tumemcall. Hauna hata mwenye unakuwa na namba yake tu moja peke yake.
Eh, niko na moja peke yake.
Sawa, so kitu tufanye, acha tutajua vile tutafanya later on after tukishamcall.
Maanake sisi tulikuwa tumejua saizi, unajua tumekawia sana kuongea na nyinyi, tulikuwa tumejua maybe alishakupata mkarudiana, mko sawa, ama maybe ulishajifungua, kumbe bado hujajifungua. But tutaangalia tujue vile hatuwezi sema, hatuwezi mjaji saizi, wacha tu yeye mwenyewe akishashika simu tutaongea naye vile atatuambia, tutakuja tukwambie, si ndio?
Mm.
Ya, tutakuja tukwambie vile ameamua. Akiamua atakusaidia mtoto ama akiamua anakuhitaji. Na sasa je, aseme anakuhitaji urudi home, urudi kwake?
Mi ntarudi tu juu niko na mtoto wake. Sasa mi saa hii hata sina kazi.
Hmm?
Niko tu. Sasa mimi akinini nitarudi tu. Sitaki hata saa hii.
Oh, akikuhitaji utarudi tu home.
Eh, eh, ntarudi.
Utarudi tu kwake. Sasa unarudi kwake juu ya mtoto, juu sasa kuna mtoto wake. Hiyo sasa si ile mapenzi ulikuwa nayo kwake. Hmm?
Sasa vitu naenda tu pole pole, tunaweza change.
Oh, vile itadepend vile yeye atakuwa ana behave kwa nyumba.
Eh, eh,
Okay. Sawa, so tutakupea feedback by jioni. I think by jioni atakuwa amefungua simu. I will call him nisikie, then nitakwambia. Nitakupigia tu simu, si niko na namba yako yenye nilicall nayo, hiyo ndio namba yako, si ndio?
mm, yeah.
Nitakupigia nayo alafu nikwambie vile kunaenda. So guys, nilikuwa hapa na Samantha. Vile nimewaeleza, Samantha tulimfanyaga loyaltytest, yeye na chali yake walikuwa watatu. Alikuwa yeye, chali yake na rafiki yake anaitwa Becky. But unfortunately Becky alikuwa anacheza kama yeye na chali ya Samantha. Na from then wakawa waelewani. Samantha akaamua kutoka kwenda kivyake. Becky pia alichomoka pia kwenda kivyake. But now tuko hapa na Samantha, anasema anahitaji usaidizi kutoka kwa Chi. Chi mwenyewe anampigia simu ashiki simu. So hatuwezi jua kwa nini ashiki simu yake. Maybe alifunga shughuli ya Samantha ama maybe akona shughuli zingine anafanya. Wacha tu tutaona after nitawapea feedback nikishamcall. So guys, thank you so much for watching. Let's meet in the next video, manake saizi tuko na shughuli tunafaa kufanya, but tuko na tunafaa kwenda kuhunt tujue kuona kama tutapata ama couples. But meanwhile tuko almost 10K subs mazee. Tulisema tufike 10K subs before the end of August, but naona August ishafika mwisho guys, hatujafika 10. Hapo nitakuwa nimekuwa disappointed, but I hope by early mwezi wa 9 hapa tutakuwa tumetufikisha 10K subs. So tufikishe 10K subs tuweze kuwaletea daily, tunaletea content mbili mbili kila siku manze. Manake saizi tunaletea moja moja, so unajua tukiwa na 10 subscribers tutakuwa na hiyo morale ya kuweka content daily mbili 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 mbili. So guys, share this video, share our links kwa ma groups, kwa ma friends waweze kusubscribe tufike 10K subs. So thank you so much guys. Behind the camera tuko na Chisaka manze, ako na channel pia pale inajiita Chisaka Comedy. Fikeni pale muweze kusubscribe. Na repeat tena kuambia link ya hii video, kuna part 1 wenye waelewi, kuna part 1, part 2, I think na part 3. Nitapin hapo kwa comment section, mwende muiwatch ndio muweze kuelewa hadi penye tumefika hapa leo. So let's meet in the next video.